Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania katika nchi ya Sudan ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za nchini Sudan, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za Kitanzania siku ya leo. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha Yanga Sports Club kiliweza kuwasili katika nchi ya Sudani siku ya jana, wakisafiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu ambapo Yanga anahitajika kupata sare ya goli 1-1 ili aweze kwenda hatua inayofuatia ama kupata ushindi wowote ule ili aweze kufuzu hatua inayofuatia ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, embu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako nitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kweli katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi, ambaye ana uzoefu mkubwa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa upande wake ameweza kukitangaza kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Kama kawaida kocha huyu amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anausudu na anapenda sana kuutumia. Golini kama kawaida atakwenda kuanza golikipa mwenye uzoefu mkubwa na ni golikipa ambaye ameiokoa Yanga katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal, hapa tukienda kumuongelea Djigui Diarra the skin protector. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Juma Shabani Soda Bemba. Fullback namba 3 ni Kibwana Shomari. Namba 4 atakwenda kuanza Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo. Na kwa upande wa namba 6 kiungo mkabaji atakwenda kusimama Ustaz Khalid Aucho. Namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji Faisal Salum ama kwa jina la Feitoto. Na viungo washambuliaji wa juu watatu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Bernard Morrison ni mchezaji ambaye watu wengi wanakwenda kumtazama kwa jicho la tatu. Namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 atakwenda kuanza mchezaji Faridi Musa Maliki Shah. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji atakwenda kuanza Fiston wa Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.